Na hiyo faini haitapungua 350,000.
Eh? 350,000?
Ndio.
Mungu wangu. Sasa mimi nitaipata wapi pesa zote hizo?
Ndio itabidi uitafute ili kuume siku nyingine uwe makini katika malezi.
Afande. Kamanda. 350,000 nitaipata wapi? Na mtu ambaye pekee alikuwa ni msaada wangu ni Abduli. Na tayari ndo tushagombana.
Tulia. Fanya upuzi usiokuwa na maana. Sasa unaenda huko ndani ukakutana na watu kutu wenzio. Chuma ndani. Wewe utalifanya mtukutwe. Sasa huku ndo unakutana na wenzio, utajipima uko darasa ngapi na uko level gani ya utukutu. Sasa basi sana.
Afande, afande ndio huruma mimi afande. Afande sirudi tena. Afande. Samehe. Afande, unanibaka hapa afande.
Nakubaka, wewe kibaka, kabakane nao.
Afande mimi ndio huruma.
Sheria sio babako wala sio mamako. Mbaya sana.
Yote basi.
Kaa huko ndani.
Baba, babangu baba. Namtaka baba. Babangu baba. Baba Mika ni aja peke yangu nateseka.
Oe! Ngedebo za nini sasa?
Wapi makelele kama tupo shule?
Tuliza kipwito hicho.
Wadogo. Nyosha mikono juu.
Kwani mimi nimefanyaje?
Nyosha mikono juu.
Nifanyie hivyo.
Oe, ana kitu.
Wewe kwanza tumesikia wewe ndio umempa babako kesi ya bangi.
Hii hivi kweli una akili au una laana? Sisi na utukutu wetu wote hamna tu tunaheshimu kama wazazi. Maana tukikamatwa na mabala yetu ndo anatutendia. Afu unampa babako kesi ya bangi? Nilijua babangu ndo kala hasara, ila babako ndo kakosa kabisa.
Oe, usiongea naye sana huyo. Huyo ni kumfunza.
Nyie vipi? Mnamfanya nini mwenzenu?
Afande, tutamuuliza mengine na kesi gani analialia tu.
Au kwa mtani kakamatwa na kesi ya kulia.
Wewe hapa ni wapi? Hapa ni jela. Kaza.
Mimi namtaka baba.
Huyo babako unamwekea bangi? Sikiliza. Sheria sio babako wala sio mamako. Kwamba unaweza ukaja hapo kalialia tu.
Ananipiga.
Wakikupiga leo wapige. Sawa sawa. Sitaki kusikia kelele za kijinga hapa. Wakikupiga na wewe wapige. Hii ndio jela, ndio maana naambiwa jela sio nzuri. Jela sio babako wala sio mamako. Na hao ulionao hapo ndio wanaitwa walimwengu. Sawa sawa. Asiyefunzwa na mama yake na babake anakuja kufunzwa na watu kama hao. Hapo mnafundishana tu. Bado utaikuta Segerea.
Eti wauni masela si ndio majita?
Oe. Au tumpe juisi ya miwa.
Apewe tu.
Kata kiu.
Mimi nimefunga.
Umefunga? Waonekana umetoka mbali. Kunywa juisi hiyo.
Oe, shika makataa.
Faza, kiukweli ile haikuwa akili zangu, ila niliathirika tu kwa kile kilichomkuta mwanangu. Kwa hiyo kwa sababu ya hasira ndo nijikuta naongea maneno yote yale, hata sijadhamiria, kwa sababu tumefahamiana muda mrefu, sijawahi kuonyesha dharau wala maneno yote mabaya. Kwa hiyo zile zilikuwa ni hasira tu Faza, naomba unisamehe.
Wala usijali Faza. Mimi nilikuelewa tangu siku ile, kwa sababu kutokana na kile kilichomkuta mwanao ni kawaida tu kwa wewe kuwa kwenye hali ile. Kwa hiyo usijali Faza, mimi nilielewa tu na nilijua ni hasira, nikajua ndio maana nilikuacha, nikajua kabisa hasira zake zikipoa atarudi kwenye hali yake ya kawaida na tutaelewana tena. Kwa hiyo usijali Faza, naelewa.
Da, nashukuru sana Faza. Na hata hivyo ni muelewa. Lakini angekuwa ni mtu mwingine wala asingenielewa kiurahisi namna hii. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa ni muelewa, umenielewa. Nashukuru Faza.
Ehe, na vipi kuhusu sakata la kijana wetu, limefikia wapi?
Kuhusu sakata ya kijana wetu, nashukuru Mungu linaendelea vizuri. Na hata hivyo hapo unaponiona ndio nimetoka kumpelekea chakula. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni vyema kesho kama tutaenda wote ili tujue wote kwa pamoja limefikia wapi.
Basi haina shida. Kesho tutaongozana wote asubuhi.
Alafu nadhani kama ingekuwa ni vyema kama tungeenda na pesa kidogo vya akiba ili kama itatokea issue ya kutoa dhamana tutoe dhamana.
Akiba ya pesa eh?
Ndiyo Faza.
Basi Fadha, haina shida. Nitajitahidi nibebe nilicho nacho ili twende tukajue kwa kuhusu zamani na kwaje.
Chinga, bwana, chinga.
Acha
Chinga.
Unataka wewe vipi tena?
Eh, vipi? Tulia basi. Oh, tulia.
Hem, tulia, hem ache.
Oh, niachie bwana. Wewe nzi nini?
Tulia basi ndugu yangu. Vipi? Watu wa kike bwana.
Oa, kwani shida nini?
Si huyu nzi huyu anang'ang'ania hati yako.
Wewe unataka kuuza nyumba yako? Si ujenge nyumba yako
Wewe Yusra, nyamaza.
Si unamuona?
Tulia.
Hem, tulieni jamani. Haina haja ya kuendelea kugombana kisa hati. Tukae chini tuliongee hili swala liishi. Sipendi kuona kila siku ya makelele na magombana kama vile watoto. Ah, tukae chini. Kaa.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini
Wewe nzi
Kaa babu.
kwanza.
mimi mwema.
mwenyewe.
Jamani, hem sikilizeni basi. Hatuna ingia, kuko wazi hapa. Oh, fundi. Vipi, mwejeje kama mimi niko hapa?
Nimeuliza ulizia tu kidogo nje.
Na vipi kuhusu ukarabati wa nyumba yangu? Umefikia wapi?
Limefikia pazuri ila kidogo kuna upungufu wa vifaa.
Oh, vifaa kama vya shilingi ngapi?
Kama milioni 8 na laki 2.
Oh, milioni 8 na laki 2 tu. Usio na shaka, nitakutumia baadaye jioni. Maana hata hivyo nimepamisi sana kwangu. Kwa hiyo naomba mfanye haraka haraka ili nirudi nyumbani kwangu.
Kama miezi mitatu hivi, miezi mitatu ya.
Miezi mitatu? Muda wote huo fundi? Fundi, nipo kwa watu hapa. Muda huo wote nitakuwa nimeshaanza kuchokwa sasa.
Hapana, tunafanya ukarabati wa kisasa, decoration mpya, kwa lazima slow slow kidogo.
Basi sawa. Ila hakikisha ndani ya hiyo miezi mitatu mwe tayari mmeshaimaliza nyumba na mmeshanikabidhi.
Usijali boss, miezi mitatu tukabidhi kazi yako.
Okay, basi sawa. Unaweza tu ukaenda. Mmeona sasa jamani? Vitu vya nyumba sio vitu vya kugombaniana. Hivi ni vitu vya kukaa chini, mnaweka mikakati vizuri, kama mnaamua kuuza basi mnauza. Haya mambo tunapita tu. Vitu vyote hivi tutakufa tutaviacha hapa duniani. Haina haja ya kuwa na hizi kelele zote hapa. Na kama swala la wateja, mbona wateja wapo na wana ofa kubwa na ni nzuri sana, ambaye kila mmoja wenu anaweza kunufaika na akaenda kuendeleza mji wake pasipokuwa na kelele kelele. Kwa hiyo nawashauri tu, haina haja ya kutumia hasira, haina haja ya kushikana mashati na kupigana. Kaeni chini, sotini hichi kitu, Mkiongee, mjadili, mkubaliane, basi biashara ifanyike. Sawa sawa jamani. Hongera sana mwalimu. Hapo sasa ndo naamini kweli wewe ni mwalimu. Kazi uliyoifanya ni kubwa sana na imenipa heshima kiasi fulani, kwa sababu mpaka sasa wanaamini kwamba na mimi nina kwangu. Nipo tu pale kwa sababu kwangu panafanywa marekebisho, kumbe sina kitu chochote kile.
Vipi na mchongo hata nyumba bado?
Swala la hati ya nyumba nimewaachia wale vijana, nataka wapigane wao kwa wao. Mwisho wa siku akija kutahamaki nyumba sio yao, alafu muone nimeshatembea. Na wala sina hata haraka nao, maana muda sio mrefu lazima wataingia kwenye mfumo. Na kwa jinsi wanavyoitegemea ile nyumba, sipati picha, maana watalia na kusaga meno. Na kwa jinsi ilivyokuwa na upwiru, sijashika hela muda mrefu, kazi wanayo. Siwezi kuwaonea huruma kamwe, kwa sababu huruma sio malezi.
Wewe, mbona umekuja mpaka kwangu? Mume wangu akikukuta je?
Mimi nimekupigia simu zangu nimeona upokee, na pia meseji zangu nikaona ujibu, nikaona nikuletee zawadi.
Naomba uondoke. Usije ukanisababishia mimi matatizo.
Mbona umefunga mlango mchana wote?
Mume wangu bwana. Mimi mwenzako unajua kabisa muoga. Muda wote niko chumbani. Haya, akitokea mtu anaingia kuja kuiba, mimi nikaamua tu nijifungie zangu mlango.
Nini? Imefikia 75% ya matumizi yangu? Ah, jamani. Ina maana bando langu la wiki limeisha kwa siku moja?
Bro, Chris Bando ni kitonga mno. Yaani ukiwa na laini ya Halotel unajipatia GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiopungua miezi 8. Mimi ninamwamini. Wewe unasubiri nini? Na utaratibu upo hivi, unalipia zeni ndio unaunganishwa tena kwa uaminifu mkubwa mno. Na Chris Bando ana namba 4, lakini mimi leo nitakupa namba 2. Na hizo namba ni hizi: 0717 04 80 48. Au utampigia kwa namba nyingine 07 85 73 63 61. Na uhakikishe jina linakuja Christopher Ruhoga.
Mke wangu, kweli Chris Bando ni kitonga mno.
Ansemaje? Amaiso amaiso mura. Sikia hapo wenyewe, kama unavyojua ni mgao unapita, kila mtu anakufa kivyake. What this happened together before use. Ansemaje wanangu?
Tumeke brand on boys. Unajua mwenyewe kuna kwa na makwenzi nyuma, si unajua yenyewe tulimchukulia chula tu.
Vue sketi huyo.
Mafande wale pale watu wenyewe.
Sikia, utatangulia pale kama unaenda kununua bangi, sawa sawa? Sisi tutakuja. Alafu utazunguka kwa nyuma. Sawa sawa? Sawa. Hakikisha una crawl chini wasikuone. Sawa? Haya, wewe tangulia.
Naona Simba Msimbazi mbovu, lakini hapa mwanangu Msimbazi hao wazima.
Lete kwanza.
Shikamoni masela.
Kama bwege.
Bwege bwege.
Umefuata nini hapa mdogo wetu?
Afu dogo si nilikuchana mwanangu, sitie ndala tena maeneo haya. Haya unasemaje kwani?
Ya, mi kama kaida zangu nimekuja kuchukua ile mipushabu, sijui uchafuchafu wa bange ule.
Alafu mdogo wangu, wewe mapushabu kila siku ukija maskani unaulizia mapushabu na ulizie bangi mdogo wangu. Wewe mapushabu una shida nayo gani? Hebu nielekeze kwanza mdogo wangu, mapushabu unatumia tumia vipi? Labda mimi na mimi naweza nikaiga msela wako.
Wewe changamka, si unaulizwa? Mapushabu unafanyaga nini? Eh?
Oa, sikia, mbona kama mnachamba umbea afu watoto kama hao unajua si hatuchekagi nao, unajua si tunapenda watoto kwa sababu ni malaika, ila utoto si hatupendagi.
Baruza.
Hey! Mko chini ya ulinzi. Mnajidai wasela mavi. Mtu anyenyue kichwa chake hapo ni mwage mavi hapo. Tulia. Tulia hivyo hivyo.
Wanangu niwaambia, lakini masela 10,000 itakuja kutokea pwani. Mmeona sana wanangu masela tamaa. 10,000 inatupeleka jela masela da.
Jamani, kumbe ushemeji anaonekana ni mtu mwenye pesa zake.
Oh, mambo yenu wazarau zarau. Jamaa anaonekana ana pesa sana. Na sio pesa tu, ni ana pesa chafu.
Kwanza na hata hivyo, sisi sio mara yetu ya kwanza kuonana naye. Kuna kipindi tulionana naye na akatugea dili la kumtafuta mtoto yatima. Nia yake amchukue ili amlee. Ila kwa bahati mbaya tulipotezana naye. Ndio tunakuja kuonana naye tena huku.
Sasa kama ni mtu mwenye pesa zake, wanawake wote huko hajawaona, anakuja kutembea na ndugu yetu yu. Na sisi kama tunavyomjua yu akili zake.
Wewe huwezi kujua, kila mtu na bahati yake. Maana huyu mtu ambaye nyewe mnamdharau ndio mwisho wa siku anakuja kuonekana wa maana sana.
Haujamsikia Doto Magari? Mtu sio nyau, asiyefaa kafaa, maisha ya katalizi.
Mimi hata iniingia akilini mwenzenu. Nahisi hapa kuna kitu, so bure.
Hii ndio shida yake sasa. Ndio maana wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kaona mwenzake kapata, yeye anaona wivu tayari. Hebu msiwe hivyo bwana. Kunjua roho bwana. Alopewa kapewa siku zote. Sisi ndo tushajipatia shemeji. Bonge la bwana, mtu ana pesa zake. Tusiishi naye.
Ama kweli. Siku zile hapa kapita mkaanza kusema oh, analeta uzinzi, ndo laana zenyewe. Leo tena kawa bonge la bwana, kawa shemeji yenu. Nyie hao. Haya.
Hii aliyopita si ndwele. Tugange yajayo.
Kipenzi, si umefunga unafanya nini huku?
Samahani, nilikuwa naangalia jagi hapa nikatia uzi.
Ah, jagi. Jagi si ungeangalia koridoni.
Ah, lipo kwenye korido. Basi haina shida.
Alafu kipenzi, leo utanipeleka kwenye nyumba yako na mimi nikaione. Maana ushajua ninapoishi na mimi natamani kupaona kwako.
Kwani hukumsikia fundi mdauli? Fundi kasema kwamba bado wapo katika ukarabati. Na mimi nilisubiri kwanza mpaka nitakapokuwa nimemaliza kujenga nyumba kila kitu nikufanyie kama surprise. Sasa kwa nini nikupeleke leo? Kwa hiyo haina haja ya kuwa na haraka. Ikimalizika nitakufanyia surprise, nitakupeleka.
Basi sawa, nitafurahi sana ukinifanyia surprise jamani, kipenzi changu. Itakuwa ni zawadi kubwa sana kwenye maisha yangu. Alafu kipenzi, unga, mchele, sukari na mahitaji madogo madogo yote yameisha. Nilikuwa naomba unisaidie 250,000 tu ili niweze kuvinunua. Hata ndugu zangu wakiona umetoa hela, nao watajivunia wewe.
Hivi umechanganyikiwa wewe? Mimi mwenzako hapo nawaza na kufanyia vitu vikubwa vikubwa. Wewe unawaza mchele na unga. Kweli? Mimi nawaza nikununulie gari, uwe kama kina Nifa kule, nikufungulie mabiashara makubwa makubwa hapa mjini. Utambe na wewe, uendeshe magari ya maana. Nikupeleke kwangu ukaone nyumba la kifahari, nikutoe hapa kwenu. Baadaye unakuja kuniambia habari za mchele na unga. Kweli umekaa sawa kiakili? Na hapo maskini ndo mnapofeli sasa. Mnapata bahati ya kupata watu wa kuwavusha kuwapeleka kwenye ndoto zenu, mnaanza kuleta tamaa ya vitu vidogo vidogo, eti mchele, unga. Kweli? Yaani laiti ungejua, sipo tu hapa kwa bahati mbaya. Nipo hapa kwa ajili ya kukuchunguza. Unajua sisi matajiri tunahitaji mwanamke ambaye atakuwa na uvumilivu. Ndio maana nimejishusha sasa hivi nipo na wewe. Ninakuchunguza, unafaa kwenda kuishi katika majumba ya kifahari? Unafaa kweli, unastahili kweli kumiliki magari makali na mabiashara makubwa makubwa? Utakuwa na huo uvumilivu, utakuwa na hiyo subira. Hasa kama nimekaa muda mchache tu hapo naanza kuniomba 200,000 ya kwenda kununua mchele. Kweli wewe utakuja kunifaa kweli kukaa katika majumba ya kifahari? Utaweza kweli kuendesha familia kubwa?
Nisamehe kipenzi. Sikujua kama nitakukosea. Nisamehe.
Umeniuzi sana. Usije kurudia tena ujinga kama huo.
Hivi je, mmekuwa vijana watukutu wa aina gani? Huu mwezi naamini watu wa kanisa wanafunga, wanafanya ibada, wanatubu dhambi zao. Hata watu wa msikiti sasa hivi wanafunga, wanatubu madhambi zao, wanaenda kufanya ibada. Nyie mmekaa katika vijiwe, mnapanga kufanya uhalifu. Tuwaweke katika kundi gani? Sikilizeni. Hapa mnapita mnapewa discipline na tutahakikisha tunafanya upekuzi wa kutosha na uchunguzi wa kutosha na upelelezi wa kutosha. Mnapelekwa mahakamani mkafungwe. Mtaenda kule, kuna watu wanavalishwa nguo zimeandikwa urekebishaji. Naamini hata hizo nywele zenu hizo mkirudi hamna, mtakuwa mmebadilika.
Habari yako afande?
Ah, salama.
Shikamoo.
Amalaba. Bila shaka nyie ndo ndugu zake na kijana.
Ndio.
Okay. Nadhani niliwaambia kwamba upelelezi bado hujakamilika. Kwa sababu kijana wenu tulikuwa bado tunataka tupo ushirikiano ili aweze kutuonyesha wapi ndani ya kina nani waliomuuzia bangi. Sasa unaona hawa vijana hawa ndio waliohusika kwenye kuuza madawa ya kulevya bangi, na hili ni genge linalojihusisha na vitendo vya kiuhalifu. Sawa sawa. Sasa mpaka sasa hivi kijana yenu zamana sasa iko wazi, mnaweza kumdhamini, ila tu muwe na barua kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sijui mnazo?
Ndiyo afande, tunazo.
Kitu kingine, kulingana na upumbavu na ujinga aliofanya kijana yenu, hatutomwachia hivi hivi. Lazima kwa namna moja au nyingine, nyie kama wazazi muwajibike. Yaani namaanisha usumbufu tulioupata lazima muwajibike kwa namna moja au nyingine. Sawa? Na kuna ujumbe wangu nilimpa kijana wangu, sijui aliwafikishia. Namaanisha nilimwambia kuna maelekezo awapatie usumbufu wa kijana wenu. Namaanisha hapa mnatakiwa mtoe 350,000 taslim kwa ajili ya usumbufu aliyotupatia kijana wenu, ili nyie kama wazazi siku nyingine mjue Kwamba hapa sio sehemu tu ya kuja na kwamba utaondoka. Eti tu kijana wako kaona wewe unasumbua kachukua bangi kakuwekea.
Basi sawa sana.
Hii takrima. Hii ni takrima. Kwa sababu tumempa discipline kijana wenu. Na siku nyingine msirudie. Na wewe kijana unaruhusiwa hapo, unaenda mtaani. Sio kwamba umeachiwa. Utakuwa unaripoti hapa ili tuone mwenendo wako kwamba umebadilika au bado una tabia za kuigaiga tabia za mtaani. Sawa sawa? Uende mtaani ukawe kijana mwema. Ukawaambie vijana wenzio kwamba uhalifu sio sehemu ya kijana kujifunza, iwe sehemu ya maisha yako. Sawa sawa? Ni ahadi kama utabadilika na utatoka unaenda kuwa kijana mzuri. Sema!
Ndio nitabadilika.
Mzee, huruma sio malezi. Hakikisha kijana wako akiwa anajihusisha na vitendo vya uhalifu na tabia za ajabu ajabu, njoo akutoe taarifa. Au wewe mwenyewe mpe discipline, ukishindwa tuletee hapa. Sawa sawa? Ah, wewe nipe hiyo karatasi yako ukabidhiwe vitu vyako uondoke. Nipe karatasi, siko mfukoni mwako. Viatu hivi hapa. Ah, shika, shika viatu vyako. Simu una. Ah, pita. Anye, vua viatu, vua viatu, vua viatu.
Utaua baba.
Vua viatu.
Baba utaua.
Vua, vua, vua. Utaua, utaua kitu wewe. Vua. Hizi takataka namaanisha toa.
Faza, mimi nadhani tushamalizana na hakuna anayemdai mwenzake. Hivyo nilikuwa naomba nimchukue dogo ili tuende zetu nyumbani.
Niondoke na wewe? Ah baba, mimi siondoki, baba mimi siondoki. Mimi naenda kwenda kwa Abduli.
Unamuona Abduli ni bora kuliko mimi? Kwanza mtu mwenyewe kasha kuingiza kwenye matatizo. Afu leo hii bado unaendelea kumng'ang'ania. Au unataka hadi akupeleke kwenye kifo? Haya, tuondoke nyumbani.
Sitaki bana.
Tuondoke nyumbani.
Si nilikwambia kaka, hawana shukrani.